Jaenda kwa mtu. Hii yaani unawezaje kuja kwa shamba ya mtu na security? Sisi hatuna uwezo.
Hakuna hii ni imani gani?
Sababu sisi ni wanyonge.
Hii si administration.
Kwa majina naitwa Levis Ndafu, ni mtoto wa hii boma, tena niko kwa title deed ya 524 na nina complain ya kwamba sisi hapa wametuvamia na ilifaa siku ya leo wakuja wafanye nini, wapime shamba, lakini tumeshangaa siku yenye tumepanga tupime shamba, tumeongea na officers, tumeongea na chief, tumeongea na land registrar, surveyor, tumetarajia wakuje na asubuhi yake tunaona magari nini pikipiki nini tinga za kulima ziko kwa shamba. Sasa tumeshangaa tena wanapiga chini manyumba na tumetarajia kupima shamba yetu. Hii shamba mara ya kwanza wali nini vile koti iliamua, walikuja wakapima na waliingia kwa shamba yetu eka karibu 6. Baadaye tukaenda tukaapili kwa koti. Koti ikasema mrudie mpime shamba, ikatuma land registrar na county surveyor, tukakuja tukapima hii shamba, tukapata ya kwamba wameingilia kwa shamba yetu. Sasa tumekaa kwa muda, tumepangilia hii mpango ya kuja kumalizia kupima. Tumeenda kotini, wametupea siku ya kupima shamba, na ilikuwa siku ya tarehe 14 leo. Alafu na land registrar yalikuwa tumepanga. Sasa shida ni tumepanga leo kupima na watu wengine wanakuja na shamba, wanakuja na maaskari wanatuzuia sisi, hatuwezi lima, hatuwezi nini pima nini shamba yetu. Sasa naomba serikali tusaidie hapa, wako wananyanyasa sisi, wanachukua shamba yetu kwa nguvu, na tumeenda kotini, wametupea siku ya kupima shamba. Sasa serikali tusaidie penye muko, sisi tumeshindwa hapa. Kila penye tunaenda ni shida, penye tunaenda ni shida, lakini tuko na koti yote ya kupima shamba siku ya leo.
Kwa majina wanaita Esnasi Juma. Nina shida. Waliangusha nyumba nne, mali yote ikaenda, certificate ya bana yote ikaenda. Nne, wanatusumbua kwa hii shamba tu. Kila siku, kila siku, kila siku wanakujanga. Nimeshangaa serikali. Serikali ya Bungoma ni serikali gani? Tumeuza mashamba, ati wakusaidie au watusaidie. Saa hii siku ya leo natakana walainishe na lakini hawakuji. Tumeenda ofisini hakuna serikali ya Bungoma. Sasa bila pesa haiwezi kuja kuhutumia. Sasa nyinyi serikali mtatusaidia. Naomba serikali wanaleta askari kutoka Mianga. Wanatuchapa sana. Kila siku tunaumia, tunachapwa na askari wa Mianga. Tunachapa, hakuna kulala. Usiku na mchana hakuna kulala. Mimi na wasichana wanne wa form 4, watoto hata sijui wako wapi, niko kwa land. Watoto sijui wako wapi, niko kwa land. Vifuria vilienda, kila kitu ikaenda, wakapora pikipiki zangu mbili, TV zikakenda, kila kitu wamekata. Saa hizi mabati penye nilitoka nikajenga tena, wamekatakata ya mabati. Serikali naomba, serikali ya Bungoma, serikali wa Bungoma wanawanyang'anyi, wamekunyang'anya shamba.
Mianga. Kila siku ukipata asubuhi maskari wa mianga. Unaweza shinda watu wa maskari wa mianga hawa. Hakuna kazi yenye wanaweza fanya ingine. Kila siku ni kwa shamba ya Ndafu. Kila siku ni kwa shamba ya Ndafu. Kila siku nyumba ona zinaangushwa. Watu tunahangaika, watoto wadogo mimi ninanyonyesha. Watoto wadogo tunahangaika. Tumeshindwa, tunaendea wapi? Mabasi zinatupwa kwa msitu. Nyumba zinatupwa kwa msitu. Tunaweza yani tunashindwa.
Na wanatupa kwa shamba yetu.
Tutaendea wapi serikali yake kweli? Tunasikianga tu watu wanasimamanga, serikali inaingia katikati inatengeneza maneno. Na mbona isikuje ikatengeneza hii shamba? Mbona isikuje ikatengeneza hii shamba? Tunasikia tu watu wanaenda wanatengeneza pahali. Wanaenda wanatengeneza pahali, maneno inakuwa kila wakati sawa. Maaskari wetu si maaskari wa kukuja kusaidia. Maaskari wetu wanajua kunyanyasa watu. OCS wetu wanajua kunyanyasa watu. Maaskari kila siku kwa shamba yetu kusumbua. Asubuhi hakuna chai tangu asubuhi. Sijakunywa chai, sijakaa chini, sijaweka makalio chini. Kila saa maaskari ndio hao kwa shamba. Kila saa maaskari ndio hao kwa shamba. Hakuna kutetea haki. Ukifika hapo kuna mama mmoja msherehe. Yaani ati anaenda kueleza, yani kuangalia tu. Wanashika mama wanafinyia chini. Haki kweli serikali ya William Ruto, haki serikali yetu ya Bungoma, akiingilia kati na itusaidie. Itusaidie haki kweli, itusaidie watoto wa.
Kwa majina naitwa Ronald Ndafu. Naomba serikali ya Kenya haswa Ministry of Land na ile ya usalama isaidie sisi. Wameona sisi ni maskini hatujiwezi, na watu wenye waliingilia hii shamba ni matajiri. Sasa wanaona sisi wanyonge hatuna haki. Tafadhali serikali tusaidie tupate haki yetu. Ninaomba tu ili sisi tuate kwa manyumba.
Kila mara wanashika wazee wetu sababu hawajiwezi na pesa. Na shamba hii ni ya kukaa wetu, ni babu wetu, ni shamba ya urithi wetu. Si ati tumeenda tumenyang'anya shamba ya mwingine. Shamba yetu 524 ni shamba yetu ambayo tulirithi kutoka kwa kukaa yetu. Tafadhali serikali ya Kenya, kwa hii shamba wanalima na hakuna mpaka wowote. Wamechukua shamba yetu karibu eka 4 site na hatuna lolote. Sasa tukicomplain wanashika sisi, wanapika sisi, wanafunga sisi na hatuna haki. Sababu hatuna pesa. Pesa imefanya wamefinya sisi, wamekula shamba yetu kwa nguvu. Naomba tu hiyo serikali ya Kenya ambayo inasimamia usalama na ile inasimamia mashamba ingilie katikati na tusaidie.
Leo tulipanga kukuja kutengeneza shamba yetu. Land Registrar alikuja kwa shamba, wakaweka beacon, kila kitu wakamaliza. Sasa tumeongoja siku ya leo Land Registrar kukuja na survey kumaliza, tunasibu yake tunaamkia, tunaona askari wanaangusha nyumba, wanalima shamba. Tuna mtu anaita Experience Wabuke Okochi, tena ni Mlonja, si wetu, ndiye anaita askari kila wakati anakuja kwa shamba letu. Sasa tunaomba hivi, sisi serikali tunaomba koti esaidie sisi, kipofu tunaenda wapi? Tunaomba watu koti sasa wamezuia Land Registrar survey wakuje kwa shamba. Sasa sisi tunaishi namna gani? Sisi tunaomba wanapima shamba, hakuna mpaka kwa ground, eka yao ni eka 11. Hata hakuna, wameruka mpaka wameingia kwa shamba lingine. Na sisi tulienda kila kitu tunayo, tuliko kwa nani? Tulikuwa tuko na kila kitu ya shamba. Kila kitu tulifanya tuko naye. Na sasa wametuingia sisi kipofu, tutachapwa. Mama wanatuchapwa, askari wanatuchapa, wanakuja na masikari, wanakuja na polisi, wanakuja na miti sasa wanaweka wai. Sasa sisi tutafanya namna gani? Serikali mtusaidie. Sisi ni masikini, tunaingilia nani? Watoto wetu wanapigwa tabu. Sasa watoto watalala wapi? Watakula, wameng'oa na chakula watu, wameng'oa chakula yote na hakuna penye mpaka. Sasa wanakuja kuweka mpaka penye hakuna mpaka. Tunaomba serikali kuja kwa ground. Survey kuja vile Land Registrar kuja watengeneze hii shamba. Ndio wakuja waingilie. Lakini mtu anaitwa Experience Wabuke na Mukhwana Fwamba ndio wanatuingilia sana.